STV kwa ajili yako.
Mambo vipi mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV Afya, sehemu pekee inayokuletea makala tofauti tofauti za afya. Leo nitakufahamisha njia za kuepuka kupiga punyeto kwa mwanaume, kujichua au masturbation. Hivi ukiambiwa punyeto unaelewa nini? Hili ni tendo la mtu kuamsha hisia za mapenzi au msisimko ambao unampelekea mtu huyu kufika kilele cha kujimalizia tamaa zake bila kufanya tendo halisi. Kutumia fikra zake katika picha zinazoitwa za ngono au picha zozote zinazoweza kufanikisha tendo hilo. Mfano movie, picha fulani ya mtu, na kilele cha yote anafika mahali anamaliza tamaa zake za mwili, na hii imefanya hadi baadhi ya watu kuamini kwamba kupiga punyeto ni jambo la kawaida tu na wanalifanya katika maisha ya kila siku bila kufahamu athari zake kiafya. Na mtazamaji wangu, nikwambie tu, vijana wengi wenye umri kuanzia miaka 15 hadi miaka 30 wameathirika na tatizo hili. Wamekuwa wapiga punyeto sugu, kwa Kienglish inaitwa chronic masturbation, na inakuwa ngumu kujinasua kutoka kwenye hili janga, hadi inafika hatua mtu uko kwenye ndoa lakini bado unaendelea kupiga punyeto. Yaani hauridhiki na mke uliye naye, na kwa sababu unapoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa kirahisi zaidi kama utaendelea kujichua. Unaweza kudhani addiction ni kwenye madawa tu, basi hata hili ni addiction tena hatari sana. Sasa kama wewe ni miongoni mwa vijana au mtu anayepiga punyeto, fahamu haya madhara yanayotokana na upigaji punyeto kwa mwanaume. Kwanza kabisa, ukae ukijua punyeto inaua nguvu za kiume. Hii ni kwa sababu pindi unapopiga punyeto, ile mishipa inayofanya uume usimame unakuwa unaichua na uume unakuwa umesimama kwa muda mrefu. Sasa ikitokea ukawa unafanya hivi kila siku au mara kwa mara, ile mishipa inalegea na uume unakuwa unakosa nguvu hata kusimama, haui strong, unakuwa kama umelegea. Jambo jingine ni kuwahi kumaliza mapema katika tendo. Mara nyingi hapa kwa mtu aliyezoea kupiga punyeto huwahi kumaliza mapema pindi akiwa anafanya tendo la ndoa, na wakati mwingine uume hushindwa kusimama kwa mara ya pili na kujikuta anashindwa kurudia tendo, wakati huo mwenzie bado hajaridhika na anahitaji kuendelea kufanya tendo hilo. Hii ni aibu kubwa mzee. Mwisho wa siku utaishia kuwa na msongo wa mawazo. Lakini pia punyeto husababisha ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Ni vigumu kuwa na akili ya utulivu na kukumbuka vitu kama tayari umekuwa teja wa punyeto. Athari nyingine zinazotokana na upigaji wa punyeto ni uchovu wakati wote, maumivu ya nyonga, kusinyaa kwa nywele au nywele kunyonyoka, maumivu ya kende au korodani na maumivu ya kiuno. Kwa kufahamu athari hizo za kupiga punyeto, sidhani kama kuna mtu anaweza kuendelea kupiga punyeto. Lakini nikwambie tu kuwa kuna faida kubwa sana kama mtu utafanikiwa kuacha kabisa kupiga punyeto. Kwa mtu ambaye ashakuwa sugu kwenye kupiga punyeto, inawezekana anashangaa sasa, hivi nitawezaje kuacha kabisa kujichua? Ngoja leo nikupe mbinu kadhaa, ukizitumia na kuzifuata kikamilifu utaweza kuachana na ishu za kupiga punyeto. Na kama ulikuwa ushaanza kuathirika kwa kukosa nguvu za kiume, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kwa kudhani punyeto ndo kila kitu, sasa unarudi kwenye hadhi yako ya kiume, yani dume la mbegu haswa. Kwanza kabisa unatakiwa kupata muda mwingi wa kupumzika. Yaani baada ya shughuli za kawaida, lala mapema ili uweze kuipa akili muda wa kuchambua na kutunza taarifa za muhimu na kufuta zile zisizo za muhimu. Lakini pia matumizi ya mboga mboga na matunda kwa wingi, na hapa utafiti wa kisayansi unaonyesha kwamba matumizi mazuri ya vyakula vya mboga mboga na matunda husaidia kuongeza uwezo binafsi wa kujisimamia juu ya tamaa za mihemko mbalimbali. Lakini yale matumizi ya vyakula vya kusindikwa Ni chanzo cha kushindwa kujizuia na mihemko, hivyo zoezi la kuacha upigaji wa punyeto linaweza likawa gumu. Jambo jingine, fanya mazoezi na ushughulishe mwili. Mazoezi yanasaidia mwili kutokufikiria kufanya mambo machafu, sababu mara nyingi unakuwa bize, akili inakuwa inashughulishwa, basi uwezekano wa kuleta fikra mbaya ni mdogo sana. Lakini kitu kingine, achana na habari za kuangalia ngono. Hapa ndio kuna shida kubwa, na tafiti zinasema kwamba vijana wengi wenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 30 ndio kundi kubwa lililoathirika kwa kutazama picha za pono. Kumbuka, picha au video za ngono huleta msukumo kwenye akili ili kuweza kujiridhisha, na hivyo inapelekea tu watu kupiga punyeto ili kukata ile kiu ya tamaa zao za mwili. Mtazamaji wa OSTV Tanzania, hili ndo jambo la msingi sana nimekuletea leo, na ukiweza kuzingatia yote kama nilivyokueleza inakusaidia sana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.